Bwana asifiwe sana. So bado ni mwaka wa majaribio, lakini Wakristo wengi watakuwa na kiu, watu watamtafuta Mungu, watu watakimbia katika ushirika, watu watajitolea kwa kesha. Utakuwa ni mwaka wa watu kuamuka kumtafuta Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma kitabu ya Zaburi mlango wa 37, inasema, naye alijifurahisha kwa Bwana, naye akampa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Atatengeneza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, naye amngojaye kwa subira. Usikasirike yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomesha hasira, uache ghadhabu. Usikasirikishe, mwisho wake ni kutenda mabaya. Lakini neno langu tu ambalo nimebase ni kwamba naye alijifurahisha kwa Bwana, naye akampa njia za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia zako, pia umwamini, naye atafanya. Atakuwezesha haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna imani yetu ni chini sana. Huyu ni Daudi, praise the Lord, ambaye alikuwa amepitia misiba mingi na mambo mengi. Anasema Daudi akawa anasema, maana Daudi alipokuwa anajaribiwa na kupitiwa katika vitu vingi, anasema ya kwamba alipomjaribu Bwana akamkabidhi Mungu njia zake zote, hakika Mungu alikuja akanyosha mapito yake na Mungu akafanya jambo jipya ndani ya maisha yake. Wapendwa, ni mwaka tuko mbichi. Nimeona watu wengi sasa wako katika timetable. Mwingine anasema kwamba mwaka huu mimi na Bwana anasema tutapata mtoto mwingine. Wengine wanaanza kuandika diary, tutanunua shamba. Wengine wanaandika diary, tutanunua sijui nini. Wengine mwaka huu kama hujaisha tutaenda ng'ambo. Wengine wana diary sasa zinaandikwa kwa ufanisi na mambo mengi. Lakini Daudi anasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia zako zote, na ukimwamini Mungu naye atafanya nini? Atafanikishwa. Kuna watu wanapanga vitu zao kwa akili zao na mawazo yao, lakini usiku wa leo mwaka huu umeanza. Hata kama utakuwa ni mwaka wa majaribio, anza kumkabidhi Bwana njia zako, anza kumkabidhi Bwana vitu vyako. Mwambie Bwana, nimeanza safari, ni wewe tu ninakuhitaji. Mimi nimeanza safari hii, niko kama kipofu, sijui kule niendako. Baba, nishike mkono, Baba ukanitangulie. Nimekukabidhi biashara, nimekukabidhi watoto wangu, mipango yangu ya mwaka huu ni ABCD. Bwana Yesu, nimekukabidhi, naomba uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuanze katika mwaka, wakati unapotoka mahali hapa, ukifika kwako, anza kumwambia Bwana, Baba, katika nyumba hii nataka ufanye hii, Baba, katika maisha yangu nataka hii. Umkabidhi Bwana. Na Daudi anasema na Mungu naye atafanya nini? Bwana atatenda yote. Haleluya. Anasema atafanikisha njia zako ikiwa utatembea katika nuru zake. Wapendwa, tujaribu katika mwaka huu kutembea katika njia za Bwana. Maana Daudi anasema wakati nalitembea katika njia zake, nuru ya Bwana ikamwangazia. Nuru ya Bwana iko kwa wale ambao wanafanya nini? Wanatembea katika njia za Bwana. Tupatie Mungu kila kitu tuko nacho. Mwambie Bwana, nitangulie. Ijapokuwa mnasema asubuhi ya leo mwaka huu pia si mzuri, kuna majaribio pia kwa wateule. Watu wanaenda kutingishwa viajabu, lakini wewe ambao utasimama, wewe ambao utasimama na Yesu, Mungu atakupigania, atakutetea, mawimbi hayatakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimekuwa sokoni pale nanunua kitu, mtu mmoja akamwambia, kijana mmoja akamwambia huyo ambaye alikuwa anauza, nashukuru mwaka uishe, umekuwa majaribio. Lakini huyu kijana alikuwa mataifa, akamwambia hata huu ujao huenda utakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima Wakristo tusimame. Haujui majaribio yatakuwa ya aina gani, lazima usimame kwa maombi. Hata mwaka unapoanza vile Bwana anasema ni majaribio, jiweke katika maombi, jiweke kwa misingi ya kufunga, jiweke kwa misingi ya kumtafuta Bwana, ili majaribio yanapokuja, mawimbi yatakapopiga yapate umegita. Hautakita pasipo maombi, hautakita pasipo neno, utagita wakati umeweka.
Neno, maana nimeona wakati wa mateso yangu, wakati nimekuwa navunjika moyo, nikisoma neno ninasikia nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ninajua kwamba hata haya ninapitia, kuna watu walipitia na wakashinda. So bila neno na maombi ndo watu wanasema wacha kanisa, wacha niache Yesu, lakini majaribio yako yanatokota kwa ajili ya wateule.